Tuone itakuwa nini. Zouzoua Pacome amesharuhusiwa tayari. Zouzoua anaujaza ndani huku Dube! Walisema watamkaba Prince Dube Mpumelelo. Dube which? Dube what? Yuko chini Hashim Musa anashangaa kinachoendelea. Tayari Dube yupo kwenye kibendera na kwenda kucheza kikatika katika, akionyesha nguvu yake ya kuscore. Saluti inapigwa kutoka kwa shabiki jukwani. Ni Dube Prince, mwana mfalme kutoka Bulawayo. Kilichomleta Tanzania ni hiki, ni kuscore mabao, ndicho ambacho anakifanya.
Goli la kwanza kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi nambari 29.
Tazama, aliruka hewani akaandika bao kwa kichwa. Ibra Bacca nani wa kwanza naye ni Pacome Zouzoua, ameunyanyua mpira ule Pacome Zouzoua akimtafuta Mwenda. Max Nzengeli anapitisha 1-2, anapitisha tena upande wa pili. Max Nzengeli ndani katika nafasi, Pacome! Ni biriani inaliwa na nyama ya kuku. Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, kabla ya dakika ya 10 kufika iliandikwa bao la pili litakuwa tayari limeshaingia kwa upande wa Mbeya City. Purple Nation wanalia, Hashim Musa analalamika kwa hisia kweli kweli. Ni Young Africans, hawa ni machampion watetezi, hawa ni mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Goli la pili kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi nambari 10
Mpaka wakati huu ni ligi kuu ya NBC, wanapeana maelekezo.
Pacome
Tazama Max Nzengeli alipitishiwa akakutana nao upande wa pili, akaiweka vipas, profesa wa mpira akaipiga pasi ile ya kupasia nyavu ya Panenka.
Zouzoua. Second goal for Young African Sports Club, scored by player jezi number 10 Pacome Zouzoua.
Tazama, ilidundishwa golikipa akaenda chini, mali ikajaa ndani ya wavu.
Na sasa Young African Sports Club 2 na Mbeya City 0.
What a mission kutoka Zanzibar ikaenda Congo, ikamaliziwa Ivory Coast. Mpira umejaa ndani ya wavu Young Africans. Mudathir Yahya, Ezra Mwenda kupitisha mpira mrefu ule, kapita Starboy Allan Okello ameujaza ndani huku katika nafasi Maxi. What is this? Hiki ni nini? Ndo swali ambalo anajiuliza Kelvin Pemba Kingu. Hiki ni nini? Ni Young Africans, ni wananchi. God is Warrior Osborne Mbappe kutoka Kindu, Max Nzengeli mwamba aliyepikwa ndani ya Pejeska akaenda kutamba ndani ya Manyema Union, na sasa makali yanaendelea ndani ya Dar es Salaam akiwa na Young Africans.
Goli la tatu kwa Young African Sports Club linafungwa na mchezaji jezi nambari 7 Max Nzengeli.
Hawa ni Yanga. Starboy Allan Okello alipokea mpira kwa guu la kushoto akaunyanyua, akakutana nao Max Nzengeli akiwa peke yake free katika nafasi, na akaenda kuandika bao safi kabisa, bao lake la kwanza la mchezo, bao la tatu kwa Young Africans ni Max Nzengeli.
The third goal for Young Africans scored by player jezi number 7 Max Nzengeli. Na sasa Young African Sports Club 3.
Hashim Musa yupo chini, Kelvin Pemba Kingu. Mpira umepitishwa katika njia, Zouzoua Pacome, Zouzoua, Zouzoua Pacome, Pacome Zouzoua! Ni namba 10, ni namba 10, anaonesha namba yake mgongoni, anaonesha na jina lake. Huyu ni Pacome Zouzoua, ni profesa wa mpira, anacheka na cheko zito, tabasamu la kutosha, analinyanyua benchi likipongeza. Hashim Musa hana wa kumlaumu, ameamua tu apoe. Hashim Musa amepoa pale chini, lakini Pacome Zouzoua tayari, ukiona picha hiyo, ukiona tabasamu hilo, ukiona meno namna hiyo, anakwenda kwenye benchi kupongezana na Patrick Mabedi, ujue tayari upande wa pili ni vilio, upande wa pili ni huzuni. Tazama hapa ni Liguna alivyowekewa mali Pacome Zouzoua, akawatiririsha, akasogea, akamtuliza kwa Kevin Pemba Kingu alimwambia Peter, una kawaida ya kuslide slide, nenda chini kama kutam, akainyanyua na kuiweka ndani ya nyavu.
Na goli la nne kwa Young Africans Inafungwa na mchezaji jezi nambari 10 Pacome Zouzoua.
Ni Pacome Zouzoua, ni profesa, jina ambalo alipewa kwenye viunga vya Abidjan.
The first goal for Young Africans scored by player jezi number 10 Pacome Zouzoua.
Zouzoua Pacome, MVP misimu miwili nyuma wa ligi kuu ya
Na sasa Young Africans
mpira mrefu ule moja kwa moja kwa Israel Patrick. Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max Starboy Alan katika nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wananchi, rais wa Young Africans anapiga makofi Engineer Hersi Said. Zimbwe Junior, nyota mwenye thamani, nyota wa aina yake, anaonyesha namna gani Mbeya City wameingia katika mfumo na kwenda kucheza Skomota Dance. Wanafurahi wananchi, wananchi wako na furaha, mambo yanayoendea vizuri, viongozi wakitoa maelekezo nao pale juu, lakini Kelvin Pemba Kingu anashauriana na mwenzake, ni nini hiki?
goli la tano kwa Young Africans inafungwa na mchezaji jezi nambari 25 Mohamed Hussein.
Patrick Mabedi, Pedro Gonçalves anapiga makofi. Hashim Musa amenuna, ulinyanyuliwa mpira, Starboy Alan Okello alipeleka ile kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Tazama, what a pass! Pasi ambayo unajiuliza thamani yake iko vipi?
The fifth goal for Young Africans scored by player jezi number 15 Mohamed Hussein.
Tazama pasi ilivyoachiwa, tazama wewe, tazama goli linalofungwa. Mohamed Hussein, cheko, furaha, matumaini ni makubwa kwa Young Africans.
Na sasa Young Africans Sports Club 5, Mbeya City 0.
Safari inaenda vizuri mpaka sasa, wana dance, wanatakata, hawa ni mabingwa mara nyingi.
Bao
Zouzoua Pacome, mpira ule hatari langoni. Oh! Oh, wow! Hawa ni Yanga funga funga, ni Dube Prince. Ilikuwaje kipindi cha pili kinaisha bila angalau bao? Tulishuhudia kalamu mabao mengi matano kwenye kipindi cha kwanza. Ni wananchi Young Africans, ni kijani na njano imetawala ndani ya KMC Complex, lakini wapo ambao bado hawajaridhika. Hashim Musa amedua, ilijazwa kona wenyewe wakajichanganya changanya. Prince Dube
goli la sita
akaokota akaweka mpira kambani, imo hii hapa, akapasia neti kwa kudundisha mpira ule.
kwa Young Africans Sports Club inafungwa na mchezaji jezi nambari 29 Prince Dube.
Hawa ni Yanga funga funga. Dube Prince, bao la pili la mchezo.
Sixth goal for Young